Yo wapenzi watazamaji wanaotutazama kutoka nyanja mbalimbali na mwenzangu hapa hivi.
Yo people, yo people, niko ndani kabisa yani.
Na leo by the way, kutoka jana kuna story imekuwa ikitrendi pale ya yule mwanadada ambaye bila shaka ni nurse pale Canada, anajulikana kwa jina la Hellen Wendy
Aha, story. So Hellen Wendy wenye wanamtambua by the way amekuwa nurse. Na unajua kwa Kiswahili nurse anafanya kazi pale kwa Ehe.
pale hospitalini. Aha.
So amekuwa pale by the way akiswim, yani video yake ya mwisho kabisa.
Na maskini alikuwa ametoka wakati alikuwa amemaliza kazi, labda alikuwa ameenda pale kuweza kujibarizi kidogo pale, ndo at least aweze kupunga hewa pale, unajua uchovu wa kazi pale. Yeah.
Alikuwa ameenda kujinice, yani tunasema hivyo tu.
Naam.
So mi sijui alifikiriaje akaamua aende live kwa FB.
Ni kama kawaida kile, unajua siku hizi vijana tukipatana pahali lazima tuende live kiasi. Unajua kila kitu siku hizi iko at least pale ukiwa unaoga, Wendy aliona ni vyema pia aeze kuonyesha mabeste yake mambo mawili matatu pale akiendelea kuoga, lakini mwishowe ilikuwa ni kama tamati yake.
So kuna message by the way tumekuwa tukiziona ma screenshot.
Naam.
Sijui kama umepatana nayo hiyo message.
Zile screenshot ambazo bila shaka zilikuwa zinaenea pale mitandaoni, alikuwa na chat na relative yake, like vile huo tunaweza chat tukiwa tuna maybe tunaongea, akasema yeye ako pale majuu Canada, akasema huko nchini Kenya iko namna gani. Katika yale mawasiliano ndiposa alitaja kifo, akasema na nikikufa huku, vitu kama hizo hapo.
So kuna watu wamekuwa wakisema pale kwa mtandao eti the power of tongue, yani
Aha. Yeah. Watu wanasema hivyo, lakini mpenzi mtazamaji, siku yako ikifika imefika. So sioni kana kwamba ingawaje kuna power of tongue, mambo ya mdomo ina uzito fulani, ina power fulani.
Aha.
Ukiagiza kitu ndipo inaenda kufanyika. Watu wengi wanasema pale mitandaoni. Naam.
Watu wengine pale by the way wamekuwa wakisema sijui ni kama alikuwa ashaona kifo chake.
Ya kwa sababu alienda live Facebook na mpenzi mtazamaji wenye wanatusikia, alienda for 3 good 3 hours and 31 minutes pale Facebook.
3 hours.
Lakini ya kushangaza pia ni kwani pale hapakuwa na watu,
Hata mimi ndio nashangaa, lakini nikiangalia ile video naona kuna mtu pale, ama ilikuwa nini?
ni kana kwamba kulikuwa na mtu pale kando kabisa, ingawaje hatujaweza kuona, lakini bado tunatafuta ile CCTV footage ndo tuweze kuona vizuri na tuifahamu. Naam.
Yep. So unajua by the way kuna watu wamekuwa na maswali tu sana pale. Nini ilifanya mbona aende live? Kuna watu by the way wamekuwa na maswali nini?
Yeah. Bro, hata wewe unaweza taka kwenda live maybe ukifanya kitu, ile hali ya kuwasiliana na mabeste pale, unaona?
Ya, nikafanya uchunguzi kiasi, nikaona pale kwa mtandao anapenda sana by the way kwenda live.
Aha.
Juu nimeona bado before hiyo video kuna zingine alikuwa amefanya.
Live zake. Yeah, kuna lives alikuwa anaenda pale. So alikuwa socialite pale FB by the way.
Ya.
Yeah.
Ya, na ukiangalia tu vizuri before by the way, before aingie tena ndio aende, naweza sema aende ndio adedi.
Na aha. Aha.
Alikuwa bado ndio alikuwa anabonga bonga tu na wasee hapa, anasoma venye watu wanasema.
Yeah. Yeah, na by the way hiyo video nimeweza kuweka pale TikTok imeenda sana na watu wengi wananiambia walikuwa wanawatch ile video pale, lakini hata wakati alikuwa akipiga nduru akiwa anazama majini, hawangeweza kumsaidia kwa sababu yule ni mtu ambaye bila shaka alikuwa pale Canada na yeye na wengi ambao bila shaka walikuwa wanamtazama walikuwa huku nchini Kenya. Naam.
So kwa maoni yako wewe unaweza semaje? Juu mimi naendanga swimming pool.
Yeah.
But mi naonanga tukiwa pale swimo.
Najua ya Mungu huwezi jua, lakini kitu ambayo bila shaka ningependa tuweze kuomba kama vijana, kwa sababu yule ni msichana mchanga sana ambaye dream yake imekuwa ama imeweza kutatizwa pale. So ni kumaanisha ya kwamba tuwe waangalifu sana tunapofanya mambo mengine, kwa sababu huenda ikagharamikia maisha yetu pia ya baadaye.
Kidogo kidogo pale pale sikuwa nimemalizia. Mi huenda swimo, so naonanga kuna kuwa na msee fulani mwenye anakujanga anaangalia watu venye wanafanya.
Aha. Ya kuna yule anaokoa watu in case of anything pale, lakini hii swimoni ya nyumbani pale usisahau, unajua Canada huko, so maybe ilikuwa ya nyumbani pale hivi, so naona kama Aliweza kutokomea pale majini kwa sababu hapakuwa na mtu yeyote wa kuweza kumsaidia.
Ya. Ni ya Canada. Ya.
Lakini ni kitu ambayo bila shaka pia inastahili kuangaliwa kwa undani. Hakuna mtu wa kusaidia na ilihali unaweza in case of anything lazima kuwe na mtu ambaye atakusaidia, lakini pale hakuweza kusaidika. Sijui una hisia gani mpenzi mtazamaji ambao wanaweza kututazama. Lakini kwa sasa hivi tukiendelea, nimepitia kwa mtandao wa Facebook pale, nimeona kwa mtandao yake ya FB, sister yake ameweza kupost pale akasema ni sisters, kisha akaweka link fulani hapo hivyo na kusema ya kwamba wanaandaa yale mazishi pale.
So wanapanga panga. Isikuwe ni watu wengine wanakoni, unajua.
Ya, labda inaweza kuwa, lakini nimeona picha zake zote kwa hiyo profile ni mob sana, so ni kumaanisha ni yake ama ni huyo mtu aliweza copy hakucopy hizo video zote.
Juu nikikurudisha last time ile time ya Kibaki, kuna watu walikuwa wanautumia link wanakuambia ni group ya Kibaki tunachanga.
Aha. Ya kuchangisha pesa, unashinda unachangisha pesa kwa president mzima.
By the way, unajua maconman kama ushaijua.
Yeah.
Maconman siku hizi by the way hadi wanakon wase wako na shida.
Manze bana, hiyo tabia ikome. Pale Kisii, kwa ripota zetu video ambayo bila shaka nimeweza kuweka pale, sijui kama Fagila mwenzangu amepata.
Nimeicheki.
Nimeona wazazi wake walikuwa wameghadhabika sana, walikuwa wanalia pale ninaona kana kwamba ametoka, sijaelewa vizuri, lakini video yenyewe nimepata kutoka pale Kisiland, kwa yule mwanadada Kisii Empire pale.
Ude ni wa wapi by the way before? Aha. Na huyu dem ni mrembo by the way.
Ya, ni mrembo ambaye bila shaka dream yake imeweza kutatizwa pale. Mpenzi mtazamaji, wazazi wake wanaghadhabu sana, wanalia kwa sababu huyu ni mtoto ambaye alikuwa inua ile familia kiwango kingine, lakini sasa
Nurse.
ile ama ukipenda chenye alikuwa anasomea imefika tamati. Naam.
Kuna mtu anajulisha hapa na ananiambia ya alikuwa nurse professional.
Oh yeah, alikuwa professional, alikuwa ashamaliza kusoma eh?
Ya.
Yeah, nice.
So tutazidi by the way kupokea ile maoni yenyu ndio tuone mnasemaje.
Ndio tuweze
Tumecheki by the way ile video ambayo umepost pale Mundia TV.
yeah.
Watu wanasema so sad, watu wanasema pia mmoja hapa anasema pia kuzo yake ashaenda swimo.
Yeah. The same same, lakini akaokolewa. Ya, anasema ya kuna mwenye anatuma message hapa kazini yake ashaienda swimo, ajui kuswima, alikunywa maji, lakini mwishowe aliweza kuokolewa.
So maoni yako wewe tukimaliza unaweza waambiaje?
Tukimalizia, mimi naweza ambia ile familia manze, ni uchungu sana, lakini naomba Mwenyezi Mungu aweze kuwa na wao kwa wakati mgumu kama huu, kwa sababu mambo zingine si binadamu, sisi huwa hatupangi, bali yanatokea tu.
Mi naweza sema tu siwezi, unajua nilisema kwingine ni plan za God, mwingine akaniambia God hawezi kuplania vibaya.
Yeah, God by the way hawezi kuplania vibaya. Yeah.
Mi naombea tu hii familia izidi kuwa strong, si ndio?